Na kukaribisha sana sana katika sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri Chain of Love. Mtunzi akiwa ni Hans Maslin na msimuliaji wako nikiwa ni mimi DON kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Katika sehemu ya 10 tuliishia pale ambapo Eren akiwa chumbani kwake na akiwa mwenye maumivu makali ya mapenzi aliamua kuchukua simu yake na kumpigia Jimmy ambaye ni mpenzi wake ambaye hajamsikia kwa muda mrefu sana. Ilikuwaje? Hii ni sehemu ya 11. Upande ule wa Jimmy. Mlio mkali wa simu ulikuwa kero kwa wawili walio katika safari nzito ya kushusha mizigo yao iliyojaa mwilini mwao, Jimmy na Vicky. Mara ya kwanza shughuli ikiwa inaendelea, Vicky akanyosha mkono wake na kuifikia, akabinya kitufe cha kupandisha sauti, mwito ukakata. Lakini simu iliendelea kuita hadi ikakata. Wakati mashetani tayari alishawapanda wote wawili, huku Vicky akiwa juu kwenye kuitoa miitikio ya tiba ile, simu ikarudia tena kuita. Wakati Vicky kama kawaida yake akiwa kwenye harakati za kupapasisha mkono wake ilipo simu ile, na kutokana na Jimmy kuendeleza mishindo ya kisawasawa, akajikuta akikamata kioo. Bahati mbaya ikajitelezesha na simu hiyo kujipokea. Hata alipokifia kitufe cha kupunguza sauti ilikuwa tayari ilishajipokea zamani, akaiachilia. Kelele za kimahaba zilizokuwa zikitolewa na Vicky sambamba na miitikio ya milio ya nyama za miili yao kugusana kwa pamoja viliweza kumfikia Helen aliyekuwa ndo mpigaji wa simu ile ya Jimmy. Helen hakuyaamini masikio yake. Alihisi kile anachokisikia haikuwa ni kweli bali ni ndoto. Akafanya uamuzi wa busara tu kuikata hata simu ile, akajikunyata akilia. Chumbani kwa Joel kulikuwa kukaliki. Ugomvi mkubwa ndio uliotawala ndani ya chumba hicho. Mariamu alikuwa akigombana na Joel muda mchache tu baada ya kuwafuma na jirani yake yule aliyempokea Mariamu usiku na kumpa mkeka kwa ajili ya kulala. Mke wa dereva bodaboda, jirani huyo, alifanikiwa kuchoropoka mikononi mwa Mariamu baada ya kuchezea ngumi chache za usoni. Kazi ilibaki kwa Joel. Ilikuwa hivi. Joel akiwa chumbani kwake kitandani akisubiri muda aliopanga na Helen wa kukutana ufike, masikio yake yalipokea sauti ya gongo kwa mlango taratibu. Akajinyanyua kitandani hapo, akaliweka vizuri dubwasha lake lililokuwa tayari kuingia ngome ngeni muda wowote ule. Akalipindulia kwa juu ndani ya bukta ile laini aliyoivaa. Akaanza kuzipiga hatua za taratibu kusogea kwenye mlango. Akaufikia mlango, akaufungua. Mara tu baada ya mlango huo kufunguliwa, binti huyo jirani yake akazama ndani na kujiegemeza pale mlangoni. Joel alipotazamisha macho yake kwenye mwili wa binti yule, aliona kanga laini ikipepea katika mwili huo. Oe, vipi? Unauliza vipi hujui au? Mimi nishakwambia Joel, hakuna mwanaume yote anayepatia mwili huu zaidi yako. Wengine wanaona kama wanachambua mchere tu. Nimekuja kupata haki yangu. Binti yule akazungumza akizipiga hatua zake kuelekea kitandani. Alijiachia kama vile hakuwa katika ndoa. Joel bila kukumbuka kuwa mlango ule hakuufunga, akamsogelea binti yule. Hakusubiri aelekezwe binti yule kwa akihitaji nini. Akaanza kumwandaa vile binti apendavyo kwa kusoma sehemu zake muhimu. Mambo yakiwa yamekolea, ndipo Mariamu akaingilia kati. Hakushtuka sana moyoni kwa sababu alijua fika tabia ya mwanaume huyo aliyeamua kumtunuku tunda. Alichokifanya ni kumvamia yule binti kwa makonde mazito mazito ya usoni. Joel akamkingia kifua binti huyo. Hapo ndipo akapata kukimbia kurudi chumbani kwake kabla hawajajaza umati wa watu, akaumbuka. Ugomvi ukahamishiwa kwa Joel. Mariam akaivunja simu ya Joel na kumzuia kutoka ndani humo. Wakabaki ndani humo huku Joel akiwa mpole licha ya Mariam kumrushia maneno makali. Yaani leo utoke hapa nimesema. Uchezee mwili wangu bado nikuache tu kipindi unatembeza tembeza huko nje. Leo utoke hapa nasema. Mariam akazungumza huko akifunga mlango kisha funguo akakaa nayo. Sasa utakojoa wapi na umefunga mlango? Kojoa hapo chini asubuhi nitadeki. Upendo wote ninaokupatia wewe hujali, bado unang'ang'ana vinuka mkojo vyako hivi. Nimejitoa kwako, nimegombana na mume wangu kisa wewe, halafu unanizingua. Nakwambia hapa leo hutoki.
Kojoa hapo chini, sijui nini, haja zote, kila kitu maliza hapo hapo. Mariam alizungumza maneno yote yaliyomo mdomoni mwake yakaisha, lakini bado hamu ya kuzungumza haikuisha. Alichukizwa na alichoshwa mno na tabia ya mwanaume huyo aliyeamua kumkabidhi mwili na moyo wake aufanye vile atakavyo. Kama ujuavyo, Uswahilini huwa kusikike neno likawa dogo. Watu lazima wajitokeze kusikia hata kama mzungumzaji hawamuoni. Ndivyo ilivyo katika mtaa waliopanga Joel. Wamama kwa wadada walijazana nje wakisikiliza, wengine wakihoji kulikoni. Mariam aliendelea, lakini mwishowe alivyoona hajibii lolote, yaani ndio kwanza Joel amejilaza kitandani, akaamua aache na kusogea pale kitandani. Sogea huko, akazungumza kwa hasira akimsukumia Joel upande wa ukutani. Joel hakuwa mbishi, akajisogeza. Wanasema funika kombe mwanaharamu apite. Inawezekana Joel alishika vyema na hiyo, kwani hakumjibu hata kidogo. Na si kwamba alishindwa, aliweza hata kumpiga, lakini alilinda amani yake anaipata uraiani. Mariam akapanda kitandani, hakuacha vituko. Baada ya kuona kashindwa katika maneno, akaamua kumchokoza katika mwili. Akawa akimtupia tupia miguu mwilini mwake, na wakati mwingine alimpandishia makalio yake karibu na uso wake na kuachia hewa chafu. Joel kuna muda roho ilimuuma, lakini ikabidi apigane na nafsi yake na kujizuia maamuzi yaletwayo na hasira. Akatulia tuli. Usikute hadi yake imefika, anatafutia tu sababu aguswe limpate mtu neno. Mwache tu, mwache. Nitavumilia hadi atakapotulia mwenyewe, alijisemea kimoyoni huku akijikunacha sehemu ile aliyoachiwa. Mariam akatulia, usingizi ukamkamata. Joel akanyanyuka na kumtazama. Haya, kiko wapi? Ningekupiga bure na pengine ungekufa nipelekwe polisi nikawe mke wa watu. Inahusu? Akazungumza Joel huku akimsachi kuitafuta funguo, hakuiona. Akatingisha kichwa chake kwa kusikitika. Wanawake bwana, bado nitawadharau milele. Sasa mtu ana ndoa yake bado analala nje. Kweli? Kweli Mwenyezi Mungu hakukosea aliposema mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Joel akamaliza kwa sonyo baada ya kauli hiyo. Akanyanyuka na kuelekea ndoo yake ya kuogea, akaweka maji kidogo kisha akaanza kuchuruza mkojo kwenye ndoo hiyo kutokea kwenye kibofu chake. Si ndio hiyo kichaa anavyopenda sasa. Haya. Akakunguta dubwasha lake mara baada ya kuhakikisha haja hiyo ndogo imekata. Akarudi kitandani na kulala. Sawa. Hiyo ni sehemu ya 11. Tukutane katika sehemu ya 12. Joel anafika wapi na Mariam? Lakini mke wa jirani ikoje? Jimmy na Vicky na Helen mara baada ya kupokelewa ile simu katika mahaba mazito. Lakini Ima na huyo madam baada ya kufika mbele ya Helen. Joel huyu aliyekuwa amedana na Helen kukutana yuko na mke wa jirani. Yaani kila mtu aliyepanga kukutana na Helen yuko na mtu mwingine. Pole sana Helen, hukuwa na bahati. Hii ni sehemu ya 11. Tukutane katika sehemu ya 12. Tutaendelea na simulizi yetu nzuri, Mnyororo wa Mapenzi. Ni mapenzi baada ya mapenzi, maumivu, mapenzi, furaha, yote yako ndani ya simulizi hii. Ndio maana mtu akiuliza mapenzi ni nini? Ni maumivu. Utajibu nini? Ni furaha? Sijui. Labda mimi na wewe tuendelee katika sehemu hii, tuendelee katika sehemu inayofuata ya simulizi yetu bomba, Mnyororo wa Mapenzi.